Ya Afya Daktari Rashid Aman amesema kuwa bado taifa lipo katika hali mbaya. Saada Hassan, KTN News, Nairobi.
Na mtazamaji, kwa taarifa hapa ambayo kidogo inanifurahisha ni kwamba ni wazi kuwa virusi vya korona sio tu vimevuruga maisha ya Wakenya kiafya, bali pia katika asasi mbalimbali. Sekta ya vipodozi nchini ni mojawapo ya nyenzo za uchumi zilizoathirika. Na kama anavyoarifu mwanahabari Brenda Kerubo katika taarifa iliyotiwa sauti na Sada Hassan, wanawake wengi wanatumia rangi kidogo ya kupaka kwenye mdomo kwani wanavalia barakoa.
Vimewafungia majumbani watu wengi huku ikilazimu kuvalia barakoa, kukiwa na machache ya kuonyesha uhitaji wa rangi za mdomo umeenda chini.
Siku hizi sipakangi juu kuvaa mask unapata imejipaka hapo kwa mask. Sasa hakuna haja kujipaka.
Like nimezoea lipstick and sinapaka lipstick and still I wear the face mask. So nikifika place nimefika, I remove the face mask.
Wamebadilika, wamebadilika kabisa kabisa juu ya hizi mask, wamebadilika kabisa.
Suzy Wokabi ni mwanzilishi wa nembo ya vipodozi ya Suzy Beauty, anasema tabia za wanunuzi zimebadilika kwa sababu ya janga la korona.
If we look at the numbers, the units sold are definitely lower.
Katika juhudi za kusalia katika biashara na kuimarisha mauzo, Wokabi alipunguza bei za bidhaa ili kuwavutia wateja.
Because we've had a 50 to 70% off sale going through the whole COVID season. So that has definitely helped because, I mean, even if somebody's not buying to wear right now, maybe she's buying to stock up.
Hata hivyo, anasema kwamba janga hilo ni kiwingu kitakachopita na hali inaendeshwa na ukosefu wa shughuli za majumbani.
We are social beings. This is not a permanent situation at all. You can even see the naughty ones who have ventured here and there when we're not allowed to. But people are traveling now, going on vacation. So things are opening up.
Takwimu zilizokusanywa na watafiti wa soko kampuni ya kimataifa ya Enumerator zinaashiria kwamba mauzo ya vipodozi nchini yatashuka kwa asilimia 3 mwaka huu kwa sababu ya virusi vya korona. Matokeo haya yanasema kwamba kampuni za kuuza vipodozi wageukie soko la kidijitali kutangaza bidhaa zao ili kuongeza uwakilishaji wa bidhaa hizo.